Tumekuja wote sebuleni kwa baba. Kwa desturi ya sisi watu wa Njombe, kwa mtoto hakuna sebule, kwa baba kuna sebule. Tumekuja kwako wewe baba. Mungu akujalie sana. Lakini pia nikuombe mabwana shamba waliopo, kama wako wapungufu waongezeke. Badala ya kushinda wanakunywa pombe, wanazurura mitaani, wafanye kazi na sisi kule mashambani. Mashamba kule nyumbani majani, utaona nyumba iko hapa, shamba liko hapa, yameota majani yale yanaitwa mlihani. Bwana shamba anapita hapo hapo, haelewi lolote, sijui hakusomea au hakusoma. Tuombe watusaidie kufufua yale mashamba ili mnada wa Dar es Salaam uweze kufanikiwa.
Nashukuru.
Asante sana.
Asante. Mimi message nilikuwa nataka mabwana shamba wasifanye nini? Wasinywe pombe. Kwa sasa nataka tukubaliane jambo moja. Tea Board mko hapa, tume ya ushirika huko hapa. Sawa? Naomba mnisikilize. Tutaongea na katibu mkuu. Kwa sababu bwana shamba yuko kijijini nze, kijiji labda cha Lupembe. Sawa?
Kwenye halmashauri tunayo data.
Ehe. Yes. Sasa ma extension officers walioko kwenye local government authority ni wengi, si ndio jamani? Yule anaitwa afisa kilimo. Rasi hapa ana ma extension officer kwenye halmashauri ya Njombe DC, halmashauri ya Njombe TC wapo. Swali lililoko ni namna gani tumewatumia kwa ajili ya shughuli za kilimo cha chai. Inawezekana hawana knowledge.
Ni kweli.
Sijui tumeelewana. Kwa hiyo tutengeneze a program kati ya Treaty, Tea Board na sisi private sector, tuandae manual na training kwa ajili ya zao la chai. Tuwa train hawa maafisa ugani na tutengeneze a simple manual ambacho kiwe kama kile tulichozindua cha Care International. Si ndio? Tutengeneze simple manual ambayo itakuwa ni kitabu cha afisa ugani, lakini vitabu vya kuwagawia wakulima juu ya kilimo cha chai. Kwa hiyo tukubalianeni kwamba kabla ya kota hii ya kwanza kuisha, hiyo training iandaliwe hapa Njombe. Tumeanza program kuanzia mwaka huu, waheshimiwa wametupitishia fedha za kujenga nyumba za maafisa ugani. Tutaendelea kujenga. Lakini kama mwalimu anaishi kijijini wa shule ya msingi, mwalimu wa sekondari, kwa nini afisa kilimo asikae kijijini aliko mkulima? Na mimi nitumie hapa niziombe halmashauri zote za nchi nzima, maafisa ugani waondoke mjini, waende wakaishi kwenye kata wanazotakiwa kuishi. This is very important. Lazima afisa ugani awe karibu na mkulima. Serikali inafanya initiatives, tumeleta pikipiki kwenye Nane Nane, kuna neema Mheshimiwa Rais atazindua za maafisa ugani. Sawa? Tutagawa vishikwambi, tutagawa soil scanners, tutafanya kila kitu. Kwa hiyo niwaombeni Mheshimiwa Rais, maafisa kilimo wahame mjini, wabaki wilayani wale ambao wanabaki na functions za administration na coordination tu. Wengine wote waende kwenye kata zao. Lakini for the specific case ya hapa ni waombe muwasiliane na katibu mkuu kabla kota ya kwanza haijaisha, mnitengenezee kalenda na tujue lini training ya maafisa kilimo wa halmashauri hizi mbili wote wanawekwa sehemu moja na watrain kuhusu mazao tulionayo kwenye eneo hili, ili badala ya kusema kwamba Tea Board sina maafisa ugani, lakini yule yule afisa ugani unaweza ukamfundisha kuhusu chai, akajua chai, yale mambo complex atarifaa sehemu nyingine, lakini yale basic aweze kumsaidia mkulima. Nadhani hili tumeelewana.
Ndio.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.